Indonesia inachunguza kisa cha marubani wawili kupatikana wakiwa wamelala kwa dakika 28 katika safari ya ndege ya Batik Air iliyokuwa ikifanya safari zake kutoka Sulawesi kwenda mji mkuu wa Jakarta nchini humo. Marubani ambao wote wawili wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi, wanadaiwa kuhusika katika tukio hilo Januari 25, 2024, ambapo mmoja wao aliripotiwa kuchoka kutokana na kusaidia kuwatunza watoto wake pacha wachanga. Ndege hiyo aina ya Airbus A320 iliacha njia kwa muda, lakini ikatua salama huku abiria wote 153 na wahudumu wote wakiwa salama, imeripoti shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Marubani hao ambao hawakutajwa majina, mmoja mwenye umri wa miaka 32 alimwambia mwenzake mwenye umri wa miaka 28 kuwa achukue udhibiti wa ndege hiyo takribani nusu saa baada ya kupaa, akisema alihitaji kupumzika kidogo, lakini rubani msaidizi naye alilala pia bila kukusudia. Kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Uchunguzi, alipitiwa na usingizi. Mamlaka ya udhibiti wa anga ya Jakarta zilijaribu kuwasiliana na chumba cha marubani cha ndege hiyo bila mafanikio baada ya mawasiliano hayo ya mwisho kurekodiwa. Kimya hicho cha redio kilidumu kwa dakika 28 hadi rubani kiongozi alipoamka na kugundua kuwa mwenzake naye alikuwa amepitiwa na usingizi. Pia aligundua kuwa ndege hiyo ilikuwa imeacha njia kwa muda mfupi. Kisha marubani waliitikia wito kutoka Jakarta na kufanikiwa kutua salama. Uchunguzi wa kimatibabu kabla ya safari hiyo ulibaini kuwa marubani hao walikuwa wana afya inayofaa kusafiri abiria. Shinikizo lao la damu na mapigo ya moyo yalikuwa ya kawaida na hawakuwa na dalili zozote za utumiaji pombe. Mwaka 2019 ndege ya shirika hilo hilo ililazimika kutua kwa dharura baada ya rubani wake mwingine kuzirai akiwa safarini.